Kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo hii tunakamilisha ratiba yetu ya kumwadhimisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiwa pamoja na viongozi wetu wakuu. Kama mnavyofahamu, toka siku ya Ijumaa tulikuwa tuna maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiitwa Ibrahimia Day pale Masjid al-Juma Kabondo, na siku ya Jumamosi tulikuwa katika viwanja vya Masjid al-Juma Kabondo. Siku ya Jumapili tulikuwa pale Rubuga kwa Sheikh Amiri Hassan Maruzuku, na siku ya Jumatatu tulikuwa kijiji cha Msimba, na leo tupo hapa katika kijiji cha Ilagala wilaya ya Uvinza Kusini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana mwaka jana na mwaka huu tumeweza kukutana tena mwaka mzima, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwanza kabisa niwashukuru wazee wangu, viongozi wangu wa wilaya na vijiji mbalimbali, mama zangu, wadogo zangu, wanafunzi, kwa kuweza kuja kushiriki nasi kwa kumwadhimisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitakuwa sina mengi ya kusema, ni kutoa shukrani za dhati kwenu na hasa katika madrasa yetu hii, namna kina mama walivyosimama imara na vijana wetu, na yote haya mnaona ni matunda ya mama zetu na vijana na wazee ambaye mmesimama kwa pamoja kuhakikisha kwamba mtume anaswaliwa katika kijiji hichi. Lakini pia nimpongeze kaimu shekhe wa wilaya wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA aliposema kwamba BAKWATA ndiyo maulidi. Mtu anapokuwa BAKWATA anapobeza maulidi, basi huyu si BAKWATA. Na sisi kwa sababu JUKUSUTA ni watoto wa baraza, lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia vitu viwili kama nembo yetu, jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapoandaa maulidi zetu huwa tunaandaa ratiba na inakwenda baraza na tunahakikisha kwamba inakwenda mpaka serikalini. Lakini cha kushangaza lazima niseme, lakini pia tukafurahika, ni masikitiko makubwa, jana tulipokuwa Msimba, viongozi wa baraza wakaniandikia barua ya kunipeleka mpaka polisi kuhakikisha kwamba mtume asiswaliwe Msimba. Lakini alhamdulillah, wakati naletewa barua hiyo, mzee wangu katibu wa BAKWATA wilaya ya Uvinza Kusini, Mheshimiwa Diwani Mzee Kafunya Alhaji Mtarajiwa, semeni inshallah, alikuwepo wakati barua hiyo inafika. Wakati barua inafika, kiongozi wangu wa kitaifa alikuwepo. Basi pale pale tulihakikisha kwamba tunahakikisha kwamba jana mtume anaswaliwa Msimba. Alisimama kidete. Lakini pia tumshukuru katibu wetu wa mkoa Alhaji Moshi Shabani Goguo, alisimama kidete na barua ikajibiwa, ikakalipiwa vikali. Na tunamshukuru diwani wa kata ile ya Msimba, mtoto wa Mzee Mtale, akasimama kidete, RPC akasimama kidete, mwenyekiti wa kijiji akasimama kidete, na jana akaswaliwa mtume Msimba. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunasema la kufurahisha, sababu tunaamini mtume ndio amani, tunaamini neema haiwezi kupatikana kama si mtume.
Tunaamini kheri zinazopatikana katika maeneo haya ni kwa sababu tumesimama na Mtume. Kwa hiyo nisiwachoshi, nimeona niyaseme haya ili muone vita tulionayo kati ya JUKUSUTA na baadhi ya watu ambao hawajaelewa kwamba JUKUSUTA ni miongoni mwa baraza. Ndiyo maana mimi nimesimama hapa ni mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa, lakini ni mjumbe wa baraza la masheikh wilaya ya BAKWATA, wilaya ya mjini. Lakini ndipo utapoona kwamba mwenyekiti wetu taifa ni mwenyekiti wa JUKUSUTA taifa, lakini ni shekhe wa mkoa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ndipo utapoona kwamba kiongozi wetu wa kitaifa wa JUKUSUTA lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA taifa. Unaposikia mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA taifa, kama Waislamu tuko milioni 30, basi wao wako watu 10 ndio wanatuwakilisha kwa mufti. Lakini kiongozi wetu wa kitaifa kaaminiwa na mufti, kaaminiwa na mufti kusimamia swala zito la kiibada la hija kanda ya Ziwa na kusimamia mahujaji kwenda hija, kaaminiwa na mufti, kiongozi wa JUKUSUTA. Huyo kiongozi wa JUKUSUTA kaaminiwa na serikali kwamba hekima zake, busara yake inafaa kuwa mwenyekiti wa amani mkoa wa Mwanza kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunafurahika leo tunaona viongozi wote wa baraza tunao hapa katika hadhara hii, na tumesikitika sana kama kiongozi wa kitaifa, achilia mbali shekhe wa mkoa, tungesema shekhe wa mkoa ni wa Mwanza huyu, lakini mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA taifa hana mkoa, anaweza kwenda popote na nafasi yake anaruhusiwa kupeperusha bendera kwenye gari yake popote nchini, popote anapeperusha bendera. Kwa hapa alipo mufti anajua kwamba yupo Ilagala. Hapa alipo serikali ya Mwanza inajua kwamba kiongozi yupo Ilagala. Ndio maana viongozi wa baraza wote tumekuja kutuunga mkono. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hili nimeamua nianze kulisema, lakini pia shukurani za dhati zimwendee kiongozi wangu, na nimwombe asimame aje hapa na yeye awasalimie Sky Master. Huyu nimeamua nimlete mwenyewe Sky Master, nimlete mwenyewe hapa. Yeye anatoka kwenye msikiti wa almarhum Mufti Shaaban Simba, ndio katibu wa msikiti ule. Kwa aje hapa pia afikishe salamu za msikiti wa Mufti Simba pale Shinyanga. Tumswalie Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Ustaz Zaidi Tambwe Chichi. Kantaja kwamba ni katibu wa Masjidi Mufti Issa Shabani Simba. Mimi sio katibu, mimi ni mweka hazina wa Masjidi Mufti Issa Shabani Simba, naibu imamu Masjidi Mufti Issa Shabani Simba, maalimu wa madrasa ya Mufti Issa Shabani Simba, mratibu wa hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Shinyanga, mjumbe wa kamati ya maendeleo ya Waislamu mkoa wa Shinyanga. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, ni neema sio neema? Iko wapi saa hizi? Ipo Ilagala. Na tunao viongozi wengi wametoka sehemu mbalimbali. Nimeona viongozi wa Tabora, viongozi wa Mwanza, watoto wetu wa Mwanza, tuna watoto wetu wametoka Mombasa, tuna watoto wetu wametoka Zanzibar, tuna mama zetu wametoka Dar es Salaam, tuna mama zetu wametoka Mwanza, tuna mama zetu wametoka Bujumbura, wapo hapa, Tuna mama zetu wamepoteza gharama zao, sio kupoteza, wametoa gharama zao na wanaamini Mungu atawalipa. Wametoka Uingereza, wapo hapa Uingereza, Dar es Salaam, sio mchezo. Ukipewa tu fedha ya tiketi ya Uingereza Dar es Salaam ni hela ya heka ya muhogo au zaidi. Kwa Uingereza Dar es Salaam, Dar es Salaam Mwanza, Mwanza Kigoma, Kigoma Ilagala. Wewe mtu wa Ilagala umelala. Mtu wa Uingereza anakuja anakuchukulia thawabu mgongoni. Mtu wa Bujumbura anakuja kuchukulia thawabu mgongoni. Mtu wa Mwanza anakuja kuchukulia thawabu hapa. Tumswalie Nabii Muhammad. Kwa ndugu zangu, mimi nitakuwa sina mengi, bali ni washukuru kama kiongozi wa mkoa, lakini pia tushukuru ndugu yetu kupata fursa hii na nafasi hii. Unampata kiongozi ndugu yako anapata nafasi ya juu, basi wewe lazima ujidaie, na tumuombee dua Mwenyezi Mungu amuimarishe, ili mwakani tuweze kupata watu wengi, na tunaamini mwakani inshallah tumuombe mwenyekiti atuletee watu wa Bukoba hapa waje muadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mje msikie vitu, lakini tumuombe mwenyekiti kwamba mwakani atuletee watu wa Uganda waje muadhimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri uwanja utakuwa hapatoshi hapa. Kwa hiyo mimi niwashukuru Mheshimiwa mwenyekiti au mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA CHUKUSUTA. Kwa ufupi, tunazo harakati nyingi tunaendelea nazo. Kwa ufupi, kwa sasa tunazo madrasa ambazo tunahakikisha kwamba tunazisimamia na ujenzi wake unaendelea. Hivi ninavyosema, tunayo madrasa iliyoko Kalia imebakia kupigwa bati. Tunaposema hivi sasa tuna msikiti ulioko kule Zingatia unakwenda kumalizika kusafishwa. Hivi tunaposema tuna msikiti ulioko Kirando unaendelea kukamilika. Hivi tunaposema ulipokuja sivyo ulivyoikuta madrasa ilivyo. Hivi tunaposema tayari tuna uwanja tumeununua pale Machazo kwa ajili ya madrasa. Hivi tunaposema tayari tuna harakati mbalimbali pale Simbo, nafikiri umepita umeona. Kwa tuna harakati nyingi tunaendelea nazo. Kwa ufupi niishie hapo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuimarishe na tuhakikishe kwamba tunasimamia yale tuliyoyakusudia. Baada ya kusema haya, nitakuwa sina mengi ya kusema. Kabla ya mwenyekiti kuja kuzungumza na nyie, kiongozi wetu wa baraza pia huwa ana mtangulizi wake, huwa anakuja kuzungumza. Ana mtangulizi wake Sheikh Ismail, huyu ametakaraji kule Kenya na ni baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza. Baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza wapo hapa, yeye atakuja kwa ajili ya kumwandaa kiongozi wetu, na baada ya yeye kiongozi wetu atasimama kuja kuongea na sisi, na kiongozi wetu atatajia wale wote waliofuatana nao viongozi wa baraza, lakini bila kumsahau kiongozi wetu khatibu wa msikiti wa almarhum Sheikh Alfan bin Kiumbe, Sheikh Hamisi Mtoni yupo hapa, alikuwa kwenye maulidi Kagunga, kaja jana, kafika stendi, wala nyumbani hakufika, kapanda gari kaja Ilagala kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaye katika hadhara hii. Kwa heshima na taadhima, nikuombe Sheikh Ismail mkwe wetu ambaye ametuolea huko Kigoma. Unajua watu wengi wanapokuja kwenye hadhara hizi za Mtume basi wanatamani kupata nusura huku.